Mtazamaji wa Kasomo TV, karibu sana uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, kiburudani na kijamii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Binti wa waziri mkuu wa zamani amekuwa kiongozi mdogo zaidi Thailand. Bunge la Thailand limemchagua Paetongtarn Shinawatra, binti wa bilionea na kiongozi wa zamani Thaksin, kuwa waziri mkuu. Akiwa na umri wa miaka 37, atakuwa waziri mkuu mdogo zaidi nchini na mwanamke wa pili katika wadhifa huo baada ya shangazi yake Yingluck. Uteuzi wake umefanyika siku 2 tu baada ya waziri mkuu wa zamani Srettha Thavisin kufutwa kazi na mahakama ya kikatiba. Wote wawili wanatoka chama cha Pheu Thai ambacho kilishika nafasi ya pili katika uchaguzi wa 2023, lakini wakaunda muungano unaotawala. Binti huyo anakabiliwa na kibarua kigumu cha kufufua uchumi uliokwama wa Thailand na kuepuka mapinduzi ya kijeshi na uingiliaji kati wa mahakama ambao umeondoa tawala nne zilizopita zikiongozwa na familia yake. Binti huyo ambaye aliidhinishwa kwa kupata kura 319 dhidi ya 145 siku ya Ijumaa ni wanne wa ukoo wa Shinawatra kuwa waziri mkuu katika kipindi cha miongo 2 iliyopita. Wengine watatu akiwemo baba yake Thaksin na shangazi yake Yingluck waliondolewa madarakani kwa mapinduzi ya kijeshi au maamuzi ya mahakama ya kikatiba. Mahakama hiyo hiyo ilimwondoa Bwana Thavisin Jumatano kwa kumteua wakili wake wa zamani ambaye aliwahi kufungwa katika baraza lake la mawaziri. Endelea kwa karibu na Kasomo TV uweze kupata taarifa mbalimbali kila zinapotoka. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote.